Asipotenda kesho kutwa, atatenda next week, na asipotenda next week, atatenda next month, na asipotenda next month, atatenda next year. Maana ahadi za Bwana hazivunjiki milele. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono useme amen. Bwana Yesu ainuliwe. Inahubiri kuhusu safari ya ahadi, hadi ya kumiliki. Mahali tunasoma ama Biblia hii ya Kumbukumbu la Torati. Wale ambao mmekuwa hapa wiki iliyopita, ninajua mlifundishwa ya kwamba haya ni maneno ya Musa ya mwisho kwa kizazi ambacho kilikuwa kimezaliwa upya. Maana kizazi kilichotoka Misri kilikuwa kimeshaisha. Mungu amekitoa hakiko tena, maana hawakutaka kusikiza na kuweza kukaa na mawasia ya Mungu. Naye Mungu kwa sababu alionelea wamekuwa chukizo mbele yake, Biblia inasema wote wakafa jangwani. Na kwa sababu Mungu alikuwa ameshatoa ahadi kuanzia kwa Abrahamu ya kwamba Abrahamu, kwenye uzao wako nitakupa uzao mwingi sana. Neno linasema akamtoa mpaka nje, akamwonyesha anga, akamwambia Abrahamu, unaona vile nyota zimetanda mbingu, hivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Ilikuwa ni ahadi tu, bado watu wamepokea. Biblia inasema Abrahamu akaamini kwa ajili ya hiyo ahadi, akatembea, akakaa miaka. Biblia inasema maana Mungu alimtoa kwa nyumba ya baba yake Tera, akamwambia uende nami nitakuongoza, nitakuelekeza kwenye nchi ambayo ninataka ukae. Lakini ahadi ikawa ni kwamba nitakutengenezea uzao wako, utakuwa uzao mwingi kupitia kwa viungo vya Abrahamu. Biblia inasema tunampata Isaka toka kwa viungo vya Isaka. Biblia inasema tunampata Yakobo pia kwa viungo vya Yakobo. Biblia inasema tunawapata 12 nao wanatengeneza taifa la Israeli. Neno linasema wakawa kwenye utumwa, wakaishi kwenye utumwa chini ya mkono wa Farao. Lakini siku moja, kwa sababu ya ahadi za Bwana, siku ilipofikia, Mungu akaonelea hawatateseka tena, hawatakaa kwenye mateso, hawataumizwa na Farao, hawatajenga shamba ambalo sio la ahadi. Biblia inasema Mungu akamwachilia Musa. Musa akakuja akachukua kile kizazi cha Waisraeli akatembea nacho kwenye miujiza, kwenye ishara, kwenye mambo mengi ambayo Mungu aliwatendea, wakavuka. Biblia inasema wakaingia ng'ambo, wakatembea, wakaenda kwa jangwa, wakakaa ndani ya jangwa. Mungu akawalisha, Mungu akawanywesha. Lakini hawa watu, Biblia inasema hawakukosa kunung'unika, waliishi na manung'uniko, waliishi na mateto. Bado una mamlaka, bado una ishara. Wakakosa kujua kunaye Baba aliyewatoa Misri. Hata kama hawana chakula anaweza walisha, hata kama hawana maji anaweza wanywesha. Wakakataa. Mungu akasema sitakaa na kizazi hiki. Mungu akagairi akasema kizazi hiki nitakimaliza. Baba akakimaliza kizazi, hakikukuweko tena. Lakini kwa sababu ahadi za Bwana hazivunjiki milele, kukawa na wale ambao kizazi hiki kilizaa. Maana Mungu anataka kuendeleza kizazi, Mungu anataka watu wafikie ahadi zake. Baba anataka miliki yake ikamilikiwe na taifa la Israeli. Biblia inasema kizazi hiki kinapoondoka kimewazaa watoto. Hawa ndio watoto tunaowaongelea. Neno linasema watoto hawa sasa wanatembea na Musa. Musa amefika mkubwa, anataka kuwapa kwaheri.
Israeli. Nataka tusome neno la Mungu ambalo litatuelekeza, alafu ni ubiri tu. Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati, mtu tukasafiri kutoka Horebu, tukapita katikati ya jangwa lile kubwa la kutisha mliliona njiani ile ya kuendea nchi ya vilima ya Waamori, kama Bwana Mungu wetu alivyotuamuru, tukafika Kadesh Barnea. Nami nikawaambia nchi ya vilima vya Waamori anayotupa sisi Bwana Mungu wetu. Tazama, Bwana Mungu wako ameiweka. Nataka usikize hii. Tazama, Mungu Bwana wako ameiweka nchi mbele yako. Haya, panda imiliki, panda imiliki. Bariki. Mungu abariki. Narudia kusema Baba abariki neno lake. Na kwanza ya kwamba wanapotoka Misri wameshaahidiwa, na kwenye ahadi zao wameambiwa kuna shamba ambalo nimeliweka mahali, ambalo nimelitunza mimi mwenyewe Mungu, ambalo nimewawekea nyinyi kama taifa, ambalo nimeliwachagua na nikaapa kwa babu zenu ya kwamba hili shamba litakuwa shamba lenu. Wana wa Israeli wakawa wanawajia, wakawa wanangojea, wakawa kitabu cha Kumbukumbu la Torati kimekujia mtu ambaye anatamani kufika mahali anataka afike. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kimekujia mtu ambaye amezunguka mahali pamoja tu na asongi mbele. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kimekujia mtu ambaye anaishi kulia usiku na mchana, maana mambo hayabadiliki, hali haibadiliki, maisha hayabadiliki, anga haibadiliki. No matter how he prays, maisha bado ni yale. No matter how she prays, maisha hayabadiliki. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kimekujia mtu anaishia jangwani. Nimeleta habari, hayaishii jangwani. Ninaleta ujumbe, hayaishii jangwani. Ninaleta taarifa, hayaishii jangwani. Ninasema mwana rudie, hayaishii jangwani. Ninasema mtoto warudie, hayaishii jangwani. Ahadi za Bwana hazitavunjika. Ikiwa alisema utafika, wewe utafika. Alisema utasomesha, wewe utasomesha. Alisema utapata kazi, wewe utapata. Licha ya changamoto, naingia kwenye ukuta ya Yeriko. Ukibomoa ukuta wa Yeriko, tayari uko Kanana. Hawa watu wako na steps chache sana. Anasema siku ya leo, ndani ya nchi ya ahadi, lazima utang'ang'ana, lazima utang'ang'ana, lazima you will struggle. Unapongojea lazima utang'ang'ana, lakini kitu kimoja kinanitia moyo, uking'ang'ana jua uko na Yesu. Uking'ang'ana jua uko na Bwana. Uking'ang'ana jua una Yehova. Wanaweza kukukataa wakati wa kung'ang'ana, wanaweza kukudharau wakati wa kung'ang'ana, wanaweza kukuweka kwa kikundi wakati wa kung'ang'ana, lakini kile najua Mungu wa ahadi atakapokuja, Baba wa ahadi atakaposhuka, Baba wa ahadi atakapoingia, lazima utafika, lazima utapata, lazima utapokea. Kasema hivi, nchi iko, sikiza hii, na wanaposimama kwenye tambarare za Moabu wanaangalia Kanani. Kule Kanani, ingawa Mungu amesema ni kuzuri mama, ujue maadui wako huko. Ingawa Mungu amesema kuna asali na maziwa, ujue raha iko huko. Kuna kitu utapigana nacho, maana Biblia inasema walituma watu kwenda kuspy ile nchi. Walipofika watu wakarudi.
Hatujaona.